Kwa zaidi ya familia 1,000 za watu wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Busia kufuatia usajili unaoendelea kaunti hiyo.
Na usajili huo ambao umefanyika katika maeneo ya Teso Kaskazini, Teso Kusini na Bunyala unalenga kuwawezesha wanaoishi na ulemavu kupata mswada kutoka kwa serikali.
Watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Busia sasa wana furaha kufuatia usajili unaoendelea katika kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, Teso Kusini na Bunyala, kaunti ya Busia. Usajili unaoendelea unalenga kubaini aina ya ulemavu na kutoa mapendekezo sahihi ili kuwawezesha kupata msaada wa serikali.
Information vizuri, haijafikia watu vizuri, na pia wazazi tumeona, especially wazazi wale watazalia manyumbani, watoto wako na cerebral palsy ni wengi hapa, tumeona hivyo leo, na hawapelekwi therapy na hawaendi shule. So pia tunaongelesha wazazi pia, hata kama tunafanyia therapy na wale tunawahimiza waende shule.
Mwakilishi wa Baraza la Kitaifa la Walemavu Winfred Wairimu alisema kuwa shirika hilo linashirikiana na afisi ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia kuhakikisha unyanyapaa wa watu wanaoishi na ulemavu unasitishwa.
Kuna wale ambao watafanyiwa registration ya certificate, kuna wale ambao wanafanyiwa therapy, physiotherapy, especially watoto wadogo, mambo ya autism na mambo mengine kama hayo. Wale ambao wako physically challenged, kuna tent ya APDK ambapo kuna wengine wanatafutiwa, watafanyiwa test.
Winfred alieleza kuwa wazazi wanapitia changamoto wanapoelimisha watoto wao wenye ulemavu kwa sababu ya kiwango cha juu cha karo katika shule za walemavu. Vilevile ameitaka serikali kuwajibika kuwasaidia wanaopitia changamoto hizi kwa kutoa msaada kama vile kuwapa basari na viti vya magurudumu ili kuboresha masomo yao.
Kwanza wenye wanatembelea chini wanateseka sana, wanastahili wawasaidie wheelchair wakuwe nayo wakitembelea, hata kwa watoto shuleni. Hawana walemavu hawana vile wanaweza saidia watoto shuleni, vile wanaweza soma hata school fees, kwa sababu special school ni pesa mingi, lakini mzazi hajiwezi ya kwamba anaweza kufundisha huyo mtoto.
Ndio naomba serikali utusaidie kwa watu walemavu, tutafanya aje ili wapate kusaidika katika maisha.
Labda.
Yangu kama mtoto nilikuwa nahitaji kama wataweza kunisaidia apate baiskeli ya kutembelea. Niko na mama kama ataweza pata hii chuma ya kutembelea kwa sababu hana vitu ya kutembelea.
Viongozi wengine wa kitaifa, hata hivyo, wamehimiza kufuata mfano huu ili kumaliza unyanyapaa katika jamii. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.